Ndugu zangu, kwa vile mfumo huu utahusisha ukusanyaji wa taarifa mbalimbali za watu, naelekeza pia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha inakamilisha uandaaji wa sheria ya kulinda taarifa za watu binafsi. Sio taarifa zimeshakusanywa, mama huyo kachukuliwa taarifa zake, tumbo lina sentimita ngapi, mtoto yukoje tumboni, taarifa hizo tunazikuta kwenye mitandao zinasambaa. Hapana. Ile sheria ya kulinda taarifa za watu naomba ikamilishwe na taarifa hizo ziende zikalindwe. Pia ninawaelekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya pamoja na kampuni ya Vodacom. Kampuni ya Vodacom siwaelekezi, na waomba na wadau wengine kuhakikisha mfumo huu unakuwa endelevu na rahisi kwa mtumiaji ili kuakisi malengo yaliyokusudiwa ya kuwafikia wananchi wengi zaidi. Na mimi nirudie ombi la nadhani mwenyekiti wa kamati ya miundombinu kwamba kampuni nyingine za simu, na sio tu kampuni za simu, kampuni nyingine zinazofanya kazi zao Tanzania waige mfano huu, wanaweza wakaingia maeneo mengine. Kwa mfano Vodacom wameingia kwenye afya, wameingia kwenye elimu, wameingia kwenye kilimo, na bila shaka wataangalia maeneo mengine ya kuingia. We count on you, Vodacom. So taasisi nyingine, kampuni nyingine waige mfano huu kwa maendeleo ya nchi yetu.